Huu ni wakati mzuri siku ya Jumanne tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka 2016 tunakutana tena katika Clouds Habari. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Waziri Mkuu amesema atamuita mkurugenzi wa bodi ya korosho Hassan Jaruo ili aeleze ni kwa nini wakulima wa zao hilo wanacheleweshewa malipo yao kinyume na agizo kutoka serikalini. Kutoka studio hiyo taarifa inasoma kwako na James Letu.
Waziri Mkuu ameeleza hilo wakati akizungumza na viongozi na watendaji wa mkoa wa Lindi kwenye ikulu ndogo wilayani Nachingwea, akiwa njiani kuelekea Ruangwa kwa mapumziko ya mwishoni mwa mwaka. Awali Majaliwa aliwaagiza wanunuzi waje na dhamana ya mauzo ambazo wataziweka benki na kuingizwa kwenye mnada ili utakapomalizika benki ikate fedha husika na kuingizwa kwenye chama cha wakulima.
Mnunuzi anayekuja kununua lazima tujiridhishe kuwa ana fedha. Wengi ni mamiddlemen. Anakuja hana fedha, anaingia kwenye mnada, anaambiwa bei, alafu anageuka kunegotiate. Akiona kipo cha juu mpaka agize kije ndo aje kulipa. Itachukua mwezi. Wakulima wetu hawalipwi. Kama mnunuzi yuko serious, atuwekee fedha benki. Akishaweka fedha benki, anaenda kwenye mnada, akichukua tani 10, 1000, 2000, si ngapi, chama kikuu kinakata benki moja kwa moja siku ile ile tu.
Katika hatua nyingine, waziri mkuu amewataka viongozi mkoani humo kuwahimiza wakulima kupanda miche mipya ya korosho kwa sababu iliyopo imezeeka na haitoi mazao ya kutosha.
Sasa tunamtaka bodi aendeleze zao la korosho. Bodi inaonekana kuwa na mawazo, atuambie ana mpango gani wa kuboresha wakulima wa korosho. Wakulima wa korosho hawa wadogo wanakosa hata kupata mashine za kupuliza. Kwa nini hizo fedha zisinunue mashine zikawa motisha kwa wakulima? Mkulima aliyelima eka 2, 3, 4 unampa mashine moja. Ukafanya hivyo, hela zimerundikana pa bilioni 30 kabla ya msimu huu. Si msimu huu amepata shilingi ngapi?
Watu mbalimbali wamejitokeza katika maziko ya aliyekuwa mpiga picha wa kampuni ya The Guardian Limited, Mpoki Bukuku ambaye amefanyika makaburi ya Msalato mkoani Dodoma. Sharifa Mdeme ameandaa taarifa inayosoma kwako na Tamimu Adamu.
Mwisho wa safari twaona nchi nzuri. Kipande hiki cha wimbo wa kwaya ya Sabato Kurasini kinatukumbusha binadamu kwamba dunia ni mapito na ipo siku safari yetu itakoma ili kuelekea kwenye makazi yetu ya kudumu. Mwenzetu Mpoki Bukuku ametimiza kazi yake hapa duniani na sasa hana budi kwenda kuiona nchi nzuri juu mbinguni kwa Baba. Ndugu jamaa na marafiki ambao mmemsindikiza marehemu Bukuku katika nyumba yake ya milele kwenye makaburi ya nyumbani kwao Msalato, mshukuruni Bwana kama ilivyo kwa rafiki yake Lazaro Nyalandu.
Nilipokutana na Mpoki mara ya kwanza, nilimwalika asafiri na mimi katika nchi ya Burundi. Nilikuwa rafiki sana wa rais mstaafu wa Burundi, Bwana Buyoya, na Rais Buyoya alitaka kuongea na mimi, lakini kuna mambo alitaka kuongea na Watanzania. Kwa hiyo nikamtafuta, nikamwambia mtu mmoja, nitafutie mtu mwaminifu. Mtu aliyeletwa mbele yangu alikuwa anaitwa Mpoki Bukuku, na ni miaka ya nyuma sana.
Naibu Waziri Kazi, Vijana na Ajira Anthony Mavunde ni mmoja wa waombolezaji, ambapo katika salamu zake za rambirambi amemzungumzia marehemu Bukuku kama mwalimu kwa wanahabari wengine.
Alikuwa na mapenzi ya dhati sana na jumuiya hii ya Wanadodoma, na sisi tutaendelea kumkumbuka kwa wema wake, lakini kwa mchango wake. Na niwaombe tu ndugu zangu wote ambao tumejumuika hapa, tutumie siku hii ya leo kuendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Kwa niaba ya Chama cha Waandishi wa Habari wa Mkoa wa Dodoma, lakini kwa niaba ya waandishi wa habari wote wa mkoa wa Dodoma na wanataaluma pamoja na wadau wa Chama cha Waandishi wa Habari wa Mkoa wa Dodoma, tumepokea kwa masikitiko makubwa msiba wa ndugu yetu, kaka yetu, mwalimu wetu na hasa ndugu yetu katika taaluma kwetu sisi wana Dodoma, ambaye yeye pamoja na watu wengine wamekuwa ni maua ya kutung'arisha sisi watu wa Dodoma.
Kweli mpambanaji Mpoki Bukuku alikuwa mwandishi na mpiga picha wa magazeti ya kampuni ya Guardian Limited amelala. Ewe mjane wa marehemu, watoto wake, ndugu na jamaa, kazi iliyobaki mbele yenu ni kumwombea ili roho yake ipumzike mahali pema peponi. Amen. Uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media Group upo pamoja nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi, na hakika Mungu atawatia nguvu muweze kuukabili mtihani huu.
Ungeambiwa una mwaka mmoja tu wa kuishi ili uondoke, ni kitu gani ungependa jamii yako iweze kubadilika kwacho? Lala salama, Mpoki Bukuku. Jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani limebaini kwamba kumepungua kwa ajali za barabarani msimu huu wa Krismasi ya mwaka ili tu ikilinganishwa na miaka mingine iliyopita. James Latuya ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Msimu wa sikukuu imezoeleka katika hospitali nyingi hufurika majeruhi na maiti za watu kutokana na ajali za barabarani zinazochangiwa na baadhi ya madereva wazembe na hasa wanaotumia vilevi. Hali hii imepelekea jeshi la polisi kuja na utaratibu wa kuwapima ulevi madereva wanaotoka kwenye maeneo ya starehe, ambapo kwa mkoa wa Dar es Salaam kati ya madereva 135 waliopimwa, 34 walibainika kuwa na ulevi wa kupindukia. Clouds TV imezungumza na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani DCP Mohamed Mpinga ambaye anaeleza.
Kwa Kinondoni walipimwa madereva 52, waliopatikana na kilevi zaidi ya kiwango kinachoruhusiwa walikuwa 19.
Aidha, Kamanda Mpinga amebainisha kuwa Jumapili ya Christmas zilitokea ajali 13 pekee, idadi ambayo kwa miaka mingine ilikuwa ikitokea kwa wilaya au mkoa mmoja.
Tukio ambayo imejitokeza wakati wa sikukuu za Christmas ambayo tumemaliza, na hasa tukiangalia barabarani hayakuwa makubwa sana, tofauti na miaka ya nyuma iliyopita. Kumekuwa na matukio machache sana katika kipindi cha mwaka 2016.
Baadhi ya madereva wakaeleza namna umakini wa askari wa usalama barabarani unavyosaidia kuwabana madereva wazembe.
Imesababishwa na kuwepo maaskari barabarani. Nadhani kila kona wanaopita maaskari wapo, kwa hiyo wamejitahidi sana kuimarisha usalama yani. Umeona, kwa hiyo hata imesaidia hata madereva wengi kuwa makini yani.
Initiative walioweka kwa ajili ya kuwapima madereva ni nzuri, lakini pia kitu ambacho naweza kusema ni kwamba kipindi cha sikukuu hakukuwa na magari mengi, lakini pia watu wengi hawakuwa na pesa mfukoni.
Uhai ndio kila kitu, hivyo kila mmoja anapaswa kuhakikisha anaongeza umakini pindi awapo barabarani.
Kwa habari hiyo nitasoma maoni ya kwako kupitia ukurasa wangu wa Facebook, nafahamika kama Clouds News. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeshauriwa kuweka msisitizo kwenye usimamizi wa sheria zinazolinda haki za mtoto ili kumaliza vitendo vya unyanyasaji na ukatili dhidi yao. Taarifa ya Salumu Mwenye Mkuu inasomwa kwako na Dr. Bahel.
Hapa ni katika kata ya Miburani, wilaya Temeke, jijini Dar es Salaam. Kinachofanyika ni utolewaji wa elimu ya uraia inayoangazia haki za binadamu na utawala bora.
Ni vyombo gani vyenye mamlaka ya kulinda haki za watoto katika nchi yetu ya Tanzania? Ya kwanza,
Ili kupunguza vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwa watoto, jumuiya ya wanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu ya Juu DUCE ni miongoni mwa wadau waliojitokeza kufundisha elimu ya uraia kwa wanafunzi, huku akiiomba serikali kulinda haki za watoto.
kila siku tunaishia kuhubiri tu kwenye vyombo vya habari, lakini utekelezaji inakuwa ni shida. Mtu ambaye amekutwa hilo tatizo mpaka ushahidi uje ukamilike leo hii hatua haki ipatikane juu ya huyu mtoto inakuwa ni shida.
Yote ni matokeo ya kutojua haki ya mtoto. Ni vyema sasa, manake pamoja na kwamba tumechelewa, hatuwezi kuacha kupata elimu hii.
Mashaka Hamadi na Gaudensia Mfuko ni wenyeviti wa serikali za mitaa ya Miburani na Keko Juu ambao wanazungumzia hali ya ukandamizaji wa haki za watoto kwenye maeneo yao.
Maeneo yetu hayako vizuri sana kwa haki za mtoto. Kwanza, mtoto anatakiwa kuheshimiwa, anatakiwa kulindwa, anatakiwa kulelewa.
Mwaka uliopita nimepata kesi mbili, hasa zile za unyanyasaji wa watoto.
Baada ya kauli za wenyeviti hao wa serikali za mitaa, Clouds TV ikazungumza na mmoja wa watoto waliopatiwa elimu hiyo ikitaka kufahamu walivyoipokea.
Tukiwaona wenzetu wananyanyaswa, tuende kushtaki kituo cha polisi au mahakamani.
Vijana wanaojishughulisha na uvuvi katika mwambao wa bahari ya Hindi ukanda wa Mkinga jijini Tanga wameiomba serikali kuwapatia mikopo Ambayo itawasaidia kununua zana za kisasa. Susan Uhinga kutoka Mkinga ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Godfrey Kusolo.
Wilaya ya Mkinga ni miongoni mwa wilaya 8 za mkoa wa Tanga, huku sehemu kubwa ya wilaya hiyo ikiwa imezungukwa na bahari, na kazi kuu inayofanywa na wananchi wa eneo hilo ni uvuvi. Lakini kwa sasa uvuvi huo umegubikwa na changamoto ikiwemo wavuvi kukosa dhana bora za kufanyia shughuli zao pamoja na uvuvi haramu. Wakizungumza na Clouds TV, vijana hao wameelezea changamoto zinazowakabili katika shughuli zao kuwa ni kukosekana kwa dhana bora za kuvulia samaki, jambo linalowalazimu kuvua kwenye maji madogo na kupata samaki wachache ambao hawakidhi mahitaji ya kibiashara.
Sisi vijana wa Kipwani tumeamua kuvua na tumeamua kushirikiana kwa pamoja, tumeamua kuunda vikundi kwa pamoja kwa nia njema ya kuondoa umaskini, lakini mpaka sasa hivi kwa mikopo ambayo tunapata ni midogo. Tunaomba serikali ili tuwezeshe tuwe na mbinu mbadala cha zana za uvuvi.
Tunaomba serikali kwa awamu nyingine itupatie boti za kisasa kwa ajili ya kuendesha uvuvi wetu vizuri, kwani itakapotupatia boti zetu za kisasa serikali itatuona sisi maisha yetu tutakayojikwamua.
Tukiwa tunavua hapa karibu na tunapata vizuri, lakini sasa hivi kuvua karibu, sasa hivi hata ukienda kuvua hupati, kwa sababu ukienda pale unapovua mwanzo sasa hivi hupati, kwa sababu mabomu wanapiga, wanaharibu nyumba za samaki, wanaziharibu.
Happy Mwakakula ni afisa vijana wa wilaya ya Mkinga, anaelezea namna halmashauri ilivyojipanga katika kuwasaidia vijana hao.
Nawahimiza tu vijana wafanye kazi, serikali ipo kwa ajili yao, itawasaidia. Wajiunge kwenye vikundi, maana serikali haisaidii mtu mmoja mmoja. Serikali inasaidia vikundi. Kwenye vikundi kuna kudhaminiana, kwa hiyo wajiunge kwenye vikundi watasaidiwa. Kuna mikopo ya halmashauri, kuna mikopo ya Wizara ya Vijana.
Katika jitihada ambazo halmashauri tunazifanya ili kuhakikisha kwamba tunawakomboa vijana, naomba wajitahidi kutekeleza majukumu yao ambayo wamejiwekea katika vile vikundi, ili hivi vikundi visije vikawa sio endelevu. Hapa namaanisha kwamba kwa kile kiasi kidogo ambacho tunakitoa kwa vijana, tuhakikishe kwamba zile fedha zake zinatumika vizuri.
Asante sana Sofia Kesi, na amenipatia muda mimi wa kumpisha Mwewe ili tuweze kuambatana na yeye katika jicho lake na tujue leo ameona kitu gani. Karibu.
Elimu ni ufunguo wa maisha. Mwewe anawakumbusha pigeni shule vijana, na ninyi waalimu gaweni elimu iwafae vijana wetu, ilifae taifa letu pia. Lakini sasa Mwewe anaomba elimu itolewe katika mazingira rafiki. Ndugu zangu, Mwewe akifuatilia somo linalotolewa katika darasa hili ameshuhudia ngazi hii iliyoshikilia turubai hapo kama unavyoona, ikiwa hati hati kudondoka. Sababu ni moja tu, imekosa kiegamo hapo. Hebu tazama, unaona vile? Yaani upepo ukitokea kidogo tu hapo, habari inabadilika hapa, elimu inakoma, kifuatacho majonzi, jambo ambalo Mwewe hapendi kabisa litokee. Sasa Mwewe anawapongeza vijana ninyi kwa kujitolea kuwafundisha somo la haki zao vijana hao, lakini fanyeni kutazama usalama wa eneo hilo, si salama kabisa. Yaani kama upepo ukitokea tu ukaleta kashikashi hapo, mambo si mambo. Rafiki Mwewe katika rukaruka zake amelikuta darasa hilo kata ya Miburani jijini Dar es Salaam na kushuhudia anachokuonesha hapo. Wahusika chukueni tahadhari, chonde. Shughuli ya Mwewe ni kuonesha tu, mengine kazi kwenu. Anaruka zake namna hii.
Asante sana Mwewe. Punde mimi nawe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.